Mara nyingi utaliona gari hili barabarani kwenye mwendo wa kasi. Hii leo tunakujuza jinsi waendeshaji na wahudumu wa gari hili hufanya kazi zao kila uchao. Twende kazi. Kila uchao Peter Barichu ambaye ni dereva wa ambulensi katika shirika la kwanza la St John hapa jijini Nairobi huanza siku yake kwa kuikagua gari hili na kuhakikisha liko sawa kabla ya kuanza safari za kuokoa maisha.
Kila asubuhi huwa tunahakikisha gari iko tanki limejaa mafuta. Ukipata kama kuna emergency yoyote, usianze kuenda kwa petrol station kuongeza mafuta.
Akitueleza kuwa kasi ya gari hili hutegemea pakubwa hali ya mgonjwa.
Kulingana na hali ya dharura ambayo iko na huyo tuseme mgonjwa, kiwango cha speed inalingana. Juu kuna yule haupaswi kwenda mbio sana, kuna yule kama hauna mgonjwa lakini ni emergency umemwendea, so hapo unaweza enda mbio at least. Pia kuna saa zingine unaweza simama kando ya barabara kwanza ashughulikiwe kabla ya kufika hospitalini.
Naye Stella Sakina, mhudumu wa ambulensi, hufika hapa tayari akiwa amevalia magwanda yake rasmi akijiandaa kuokoa maisha.
I've been in practice for the last 15 years and I love my job.
Kazi yake kuu ni kumhudumia mgonjwa wa dharura ndani ya ambulensi, na anapoingia hapa ni lazima ahakikishe kuwa ana vifaa maalum vitakavyomwezesha kutekeleza majukumu yake.
When I enter the ambulance, first of all, I have to make sure that it's clean. Second, I have to make sure that I have the vital equipments, starting from the basic material supplies and the machines. And then I need to have a trauma kit so that in case I respond to a trauma case, I'm able to use the materials that are in that kit. Niombe, ndio kisha niondoke niende kazini.
Anasema kuwa kazi hii inamhitaji kuwa mwenye roho mkunjufu, ikizingatiwa kuwa maisha ya wengi yapo mikononi mwake.
Kazi yangu ni ngumu kwa sababu wale watu ambao wamenipa mgonjwa wananitegemea sana. Wanataka jibu. Amepona, atapona.
Aidha, anakumbuka wakati mmoja wakati wa vita baada ya uchaguzi mkuu ambapo alilazimika kumzalisha mama mmoja licha ya risasi kumiminiwa gari lao.
Nakumbuka post-election violence, kulikuwa na active shootout na nilizalisha mama nikiwa nimelala chini kabisa. Manake nakumbuka at some point ambulance yetu ilishutiwa, risasi likatoka huku likapita huku. So nilikuwa nimelala chini, nilikuwa namzalisha nikiwa nimelala chini. Na tukampeleka mahali ambapo panaitwa Blue Post. Maanake ilikuwa pale Mathare, kulikuwa na MSF, Médecins Sans Frontières, walikuwa wameandalia clinic ndogo pale. So tulikuwa tunapeleka watu ambao wameumia, tulikuwa tunapeleka hapo.
Kinachosikitisha ni kuwa wahudumu hawa wanapotekeleza majukumu yao, madereva wengine barabarani hawawapi fursa ili waweze kufanya kazi yao kwa urahisi, kwani wengi hudinda kuondoka barabarani.
Manake mara nyingi wanatufungia. Wengine wanasema mmebeba bangi, wengine hamna mgonjwa. Unaweza kuwa hauna mgonjwa lakini unakimbilia hali mahututi mahali fulani.
Tuchukue mfano ni wewe umepiga simu, unataka mgonjwa ama relative wako apelekwe hospitali. Ungekuwa unafurahi kusikia watu watoke kwa barabara, watu wamefunga barabara, wana assume tu si mgonjwa yuko kwa ambulance? Kama ni wewe ungehisije? Sasa ukijiuliza hivyo utaona kama ni hali ya dharura unafaa pia kuangalia masilahi ya wengine pia.
Ukiona ambulance inapita na iko kwa siren, ipe njia.
Na kama tu kazi nyingine, zipo changamoto wanazopitia ikiwemo kumfikisha mgonjwa hospitalini na kukosa kitanda na nyinginezo, kama anavyotuarifu Stella.
Wakati mwingine unapata umetumwa kwa scene ambayo ni chaotic. We labda hujui, unaambiwa kuwa mtu ameanguka hapa, we ukienda pale unapata ni risasi hai, yani active shooting. Hapo ikiwa hivyo sasa inakuwa ni changamoto kweli. Manake inabidi urudi kwa sababu hautaokoa maisha ukiwa una majeraha. Inabidi urudi, uende utulie, Uite labda polisi wafike pale mahali waweze kutuliza hali ya hewa vile ipo, alafu ndio muweze kurejea pale.
Na kwa upande wake Peter kama dereva, zipo siku ambazo yeye hupotea njiani anapoelekea kumchukua mgonjwa au hata kwenda barabara nyingine tofauti na anayostahili.
Mara nyingine unapata direction zile umepewa hazipatani na mahali unaenda, hawajaeleza vizuri. So mara kwa mara unapata ulipotea.
Wakati korona ilipotangazwa humu nchini, wahudumu hawa wakiwa mstari wa mbele walipata wakati mgumu, wakisema walipitia unyanyapaa wa hali ya juu.
Sasa baada ya hapo watu walikuwa wananiogopa, wanafikiria kuwa nina COVID. Hata mahali ambapo naishi, maanake ilienea kwa mitandao, walikuwa wanafikiri kuwa niko na COVID nitawaambukiza, lakini la kushangaza ni kwamba sijawahi pata COVID, na wenzangu wale ambao nafanya nao same department hawajawahi pata COVID. And I thank God for that.
Na ili kuwapa wakati rahisi wahudumu hawa, Peter anatujuza kuwa taa na milio ya ambulensi huwa ishara na ni jukumu lako kutambua hilo.
Oh, ziko tofauti, ziko kama 5 hivi. Sasa huwa zinabadilika, unabadilisha. Lakini kama ni hali ya dharura, ukisikia zinabadilika badilika na ukiangalia mataa yote waka full light na haya mataa mengine yanawaka, ujue hiyo ni hali ya dharura. Sasa hiyo ndio tunaita code 3. Hiyo ndio hali ya dharura kabisa. Na kwa madereva ambao wako kwa barabara, ukisikia zikibadilika badilika ama sauti siren, tafadhali tupe njia. Acha tupite, kuna dharura mahali.
Ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini, ila hapa kwenye ambulensi ni zaidi ya matumaini. Hapa ni kuokoa maisha. Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.